Sipokei chakula chochote kutoka hata kwa mzazi wangu au kwa mtu yoyote ninayemjua. Chakula kinatoka kantini, kinatoka kwa ajili ya oda ya hapo hospitalini.
Na unakula vizuri, kila kitu unapata vizuri.
Asubuhi nahudumiwa vizuri na mchana nahudumiwa vizuri na usiku nahudumiwa vizuri. Kabla ya kuchukua chakula wananiuliza, nasema nachotaka, wananiletea.
Wanachotaka. Nani alisema atakuwa anahudumia hiyo gharama?
Kuna baba mmoja ambaye anasema ni daktari wa hapa.
Na Anita yeye anakuhudumia nini?
Anita, hapana chochote anachonihudumia.
Sawa. Umesema umemwita nani mtoto?
Paulina.
Paulina. Mwanzo alikuwa anaitwa Anita.
Daktari aliposikia hilo jina anasema sitaki kulisikia, muitie jina lolote unalolipenda. Nikamwitia jina la dada yangu.
Kuna nini ambacho kingine unataka tukusaidie?
Nilikuwa napenda wadogo zangu waende shule na kupata makazi ya kuishi.
Na kupata makazi ya kuishi. Na mama anaishi wapi?
Mama anaishi barabara ya kwanza lakini sijawahi kufika.
Wamepanga.
Amepanga chumba kimoja akiishi na wadogo zangu. Kwa sasa yuko peke yake. Wadogo zangu ndo wameenda kusalimia nyumbani.
Nyumbani wapi?
Kijijini ni Kigwe.
Wapi?
Kigwe.
Kigwe ni wapi iko?
Mnadani.
Hapa nani? Dodoma.
Hapa hapa Dodoma.
Kigwe hapo. Mnadani Kigwe si ile pale? Sawa. Basi mimi nataka kukusalimia, nikujulie hali.
Eh,
Tulisikia matatizo yaliyokupata na sisi kama serikali, kwa sababu ni matatizo ambayo yamekupata, sisi kama serikali tutakusaidia kwa kila namna, kuanzia kwanza kupata haki zako zote, lakini cha pili, manyanyaso ambayo umeyapata lazima sheria ichukue mkondo wake, na tatu, chakula na malazi kama hivi na kuhudumiwa vizuri, kupata huduma safi za afya.
eh, mm, mm, eh,
Tumelisikia hili jambo kwa muda mrefu, wapo viongozi ambao walikuwa wanalishughulikia, lakini pia na mimi nimekuja kuweza kuhakikisha kwamba sasa haki inatendeka, kwa sababu tuliona jinsi lilivyoenda, kuna sehemu fulani sijaridhika nalo, na ndio maana nimelazimika kuja usiku sana hapa.
eh, ndiyo. Eh.
Nasikia hata watu walikuwa wanazuiwa kukuona.
Mtu yoyote akija unamwambia arudi alikotaka. Sitaki kuongea na mtu yoyote. Natakiwa tu kuongea na madaktari wa hapa na mzazi wangu basi.
Nani alisema hivyo?
Alisema daktari wa hapa, na pia na manesi wa hapa.
Inaweza ikawa ni jambo zuri la kukufanya uwe salama, kwa sababu wapo watu wabaya wanaweza kuja pia, lakini
Wamesema anaweza kutuma mtu yoyote na pia nisitoke nje.
usitoke nje, endelea kuwa na usalama sehemu hii, na hata mimi nitakuongezea ulinzi na usalama eneo hili.
Eh,
Patalindwa tu vizuri.
sawa,
Unaweza ukawaona wapo watakaokulinda, unawaona, wengine hautawaona, lakini watafanya kazi ya kuhakikisha unakuwa salama muda wote.
sawa, sawa.
Lakini vile vile katika upande wa polisi nitahakikisha kwanza, kwa sababu mimi taarifa niliyoambiwa ni miaka 18, lakini unaniambia una miaka 15.
Nina miaka 15.
Niliambiwa wewe una kichaa, lakini ni kwamba akili yako iko sawa sawa, lakini umenieleza vizuri hapa, maelezo yamenyooka vizuri.
Eh,
Na sio kitu cha kawaida, na unasema hujasoma hata shule, lakini maelezo na uwezo ulioeleza huwa huwezi kuona kama kuna mapungufu yoyote.
naweza tu kuhesabu lakini si kusoma na kuandika.
Lakini pia ninaona ni ajira ulioipata chini ya miaka 18 ni kinyume cha sheria.
Ndiyo.
Kwa kuna mambo mengi, pia kipigo, kama umepigwa, tafuatilia hayo yote. Kwa hiyo uwe na amani kabisa.
Sawa.
Tanzania inakupenda. Nimekuja hapa kwa niaba ya rais. Rais angeweza na mambo mengi, lakini angeweza kuja na aliamini kwamba sisi wawakilishi wake tutaweza kuhakikisha haki inatendeka kila sehemu, na hasa kwa wanyonge wanaoteswa na kunyanyaswa. Na ndio maana niko hapa. Hatulali usiku, lakini tumehakikisha kwamba tuje, kwa sababu ninafahamu walikuwa wanazuia, na mimi mwenyewe nimefika, wamenizuia. Ni jambo zuri kama lina lengo la ulinzi, lakini sio kuficha taarifa mbaya kama hizi.
Eh,
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nitashughulika na wewe, na mimi mwenyewe pia binafsi nitatoa mchango wangu kuweza kuhakikisha unapata, lakini pia nitatafuta wadau na marafiki mbalimbali wa kuweza kukusaidia kuweza kuhakikisha kwamba kama ni kusoma, basi kama inawezekana kusoma usome.
sawa. Ndiyo.
Naona una akili nzuri tu, lakini vile vile maslahi ya mtoto huyu na wazazi kuweza kuangalia namna ya kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo mdogo wangu usiwe na wasiwasi, mtoto wangu usiwe na wasiwasi, nitakusaidia.
Sawa.
Sawa.
Pata tatizo lolote ni taarifa.
Sawa, nitatekeleza.
Sawa? Utanitaarifu kupitia manesi au kama ni daktari, daktari mkuu nimeongea naye kabla sijaja hapa.
Eh,
Nikamwambia nataka kumuona Neema, akanipigia namba, akanipa namba ya Dr. Seseja. Nimempigia sijampata, lakini nikasema ngoja nije moja kwa moja.
sawa.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Tuko pamoja na wewe. Sawa? Na ukipata shida tu wewe waambie na mhitaji kumuona mkuu wa wilaya. Sawa? Yupo hapa kukusaidia.
Nitatekeleza vile unavyosema.
Wala usiwe na wasiwasi, usiogope. Akija mtu kama ni kiongozi akijitambulisha kwako, mweleze, sema ukweli. Na hiyo itakusaidia. Na sisi tutatafuta na imani nani?
Vorogwe, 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 ndio,
Nani? Korogwe. Nimeenda pale hospitali kuhusiana na kesi inayohusiana na yule mfanyakazi wa ndani anayetuhumu kupigwa na mwajiri wake.
ndio,
Yule dada anaitwa Anita. Nimemsikiliza mwenyewe kwa sababu kwa kuna namna ya kuficha ficha pale asizungumze, of course ni kwa masuala ya usalama zaidi.
ndio,
Lakini nilichobaini ni mambo yafuatayo. Kwanza, yule mtoto katika kipigo kile majeraha yalikuwa yanaonekana mabichi, lakini hakujawa na PF3. Nimeuliza hata pale wauguzi, labda pengine kama ilionekana kwenye wakati fulani, lakini hakukuwa na PF3. Na kama ipo pengine haijaonekana na sijui kama imezingatiwa kwenye ushahidi. Lakini jambo jingine ambalo nimebaini ni aina ya charges ambazo mashtaka, lakini yani uzito wa mashtaka yenyewe.
ndio.
Yule mtoto amepigwa, lakini kuna tuhuma ya mtoto kuwa kwenye kabati. Kabati yenyewe bahati nzuri ameeleza vizuri kwamba inahamishika, kwa hiyo ilikuwa kuna uwezekano wa kuhamisha vidhibiti vya viboko na nini navyo vilifanya mazingira aidha ya kuhamishwa au nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji sana kufanyiwa uchunguzi wa kina. Lakini pia mtuhumiwa huyu Anita, status yake ikoje? Alitoka kwa dhamana na condition na masharti yenyewe yakoje? Na je, kesi hii kwa nini haijaenda mahakamani? Lakini kuna mtu ambaye yule mtoto mwenyewe ameeleza amepewa ujauzito na mtu anaitwa Salumu Waziri. Katika kesi hii yote hakuna sehemu ambayo ametajwa huyu Salumu Waziri ambaye ndio amempa ujauzito mtoto yule. Kwa hiyo akamatwe. Sasa hivi naagiza huyu Salumu Waziri akamatwe, kesho nimuone hapa. Lakini hata huyu Anita naye pia usiku huu naye akamatwe. Kuna vitu vingi sana nimejifunza kutokana na maelezo ambayo ameyatoa yule mtoto. Na wamekuwa wakisema kwamba ana matatizo ya akili. Sijaona kitu kama hicho. Maelezo yake yamenyooka. Lakini pia kuna swala la mashahidi hapo wakusanywe vizuri, na swala la kuajiri mtoto. Taarifa nilizozipata mimi na niliulizia, nikaambiwa ana miaka 18 huyo mtoto. Taarifa zote kote zinasoma mpaka kwa faili la mwanasheria mkuu wa serikali nadhani limeenda linaeleza ana miaka 18. Yule mtoto mwenyewe anasema miaka 15. Na hata ukimwangalia kwenye video clip na nilivyomuona na zungumza yake unaona kabisa ni mtoto mdogo. 15 years. Sasa hili nalo linaleta maswali. Lakini pia kutokumlipa, anasema yule mtoto ameajiriwa kwa mwaka mmoja na nusu, hajawahi kulipwa. Lakini pia ameajiriwa umri ni chini ya miaka 18. Amedhulumiwa stahili zake, sijaona kama kuna charges za namna hiyo. Sasa sasa hivi ninaagiza huyu ambaye alikuwa mwajiri wake akamatwe na huyu Salumu sasa hivi. Fanyike utaratibu wa kuweza kuwapata hawa haraka sana. Alafu asubuhi tutaona namna ya kuweza kuendelea na hilo masuala ya PF3 na vitu vingine. It's a very serious case. Yule mtoto kaonewa sana. Ni kitoto kidogo, na sisi tutakuwa na watoto kama hatuna, kama tuna pengine tutakuwa na hata wandugu zetu, tuonee huruma na kuitake it as a very serious case. Na hii kwa kweli mimi nitaisekondi kwa sababu huyu mtoto hana kauli, hana mtu wa kumsemea inavyoonekana. Taarifa nilizozipata ni tofauti na hizi ambazo nimekuja kuverify. Usiku huu nimezunguka, nimeenda kule usiku, na kwa sababu nilijua nikienda mchana kuna vitu vingi sitajifunza. Kwa hiyo niombe haya yote yazingatiwe, lakini ninaagiza hawa watu wakamatwe. Kesho asubuhi nitakuwa hapa. Mimi nimemaliza.